Contraband sugar were nabbed by the police and the county commissioner as well as his office and the Kenya Revenue Authority, that is KRA. And the building itself is the Kanini Tharaka Wholesalers, Kanini Haraka Wholesalers rather, here in Meru Town. And of course, residents just gathering around to actually to see what they had happened, because this is the sugar that will be still allegedly be sold according to the CC, that will be sold to residents here in Meru County. And that is why the CC, earlier on we spoke to him, he told us that it was the reason they needed to come in earnest to tell us what exactly, what had happened here. And I'll just engage him, the CC himself, the County Commissioner Meru, that is Wilfred Nyagwanga, to just give us more perspective, a deeper perspective into this issue. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Ni mifuko mingapi haswa ilipatikana ya sukari?
Tulipata habari katika hii distributor iko sugar wanafanywa packaging, wanafanya packaging ya sukari, na tukaingia hapo na maofisa ya Kenya Bureau of Standards, KRA, na tumepata mashine inafanya packaging kutoka mifuko ingine, na mifuko ingine ni ya Brazil, wana package kuleta mifuko ya Zambia. Pia tumepata ratili ile ya kupima inafanywa hapo, na hii mifuko ukiangalia yote ni mifuko imetoka nia mbalimbali. Tumejaribu kuuliza maneno ya muumini, the officer in charge ya hiyo supermarket, hata documentation ya hii sugar hatukupata. So ile kitu tumechukua kama serikali, unajua iko issue ya maneno ya contra sugar ile inauzwa Kenya. Tumesema kuanzia sasa hiyo sugar tumecapture 3000 bags, na tumesema hakuna biashara, watu ya KRA watashughulikia. Na kwanza ni criminal kupackage sukari, kupackage peke yake ni criminal. So hiyo mwenyewe atastakiwa na hiyo sheria, na watu wataangalia maneno ya taxes. Kama iko sugar ilitoka Brazil, una package lazima ulipe duty to government. Number two, watu ya Kenya Bureau of Standards watachukua samples kuangalia hii sukari kama ni sukari ya inatakiwa kuwa consumed by human beings. Naweza kuta hii sukari ni industrial sugar. So hiyo vitu yote ndio tumesema tutafuata haki itendeke. Number two, hii jamaa iko na depot ingine pale Maua. Tumetuma askari yetu wataenda pia wa sisi hiyo sukari iwekwa pamoja. So ile kitu nataka kuambia wananchi, hapana kimbilia hii sukari, mnafikiri iko bei rahisi. Unaweza kuta hiyo sukari si rahisi, si mzuri kwa consume kwa wananchi.
Mliweza kukamata ama kutia mbaroni watu wangapi?
Watu wale walikuwa wanafanya kazi kwa kupackage hapo wako zaidi ya 10, wako chini ya polisi. Watachunguzwa alafu tutajua vile tafanya. Yes.
Na hivi majuzi tumeshuhudia of course mashirika ama vitengo vya usalama vikivamia warehouses kama hizi kupata hiyo contraband sugar. Shughuli hii mbona imekuwa sasa ndio inaonekana kwa kasi sana? Ni vile inapatikana kwa kimakusudi ama ni nini haswa?
No, hii ni ripoti, unajua tuko na ripoti ya uchachuzi, I mean intelligence ya maofisa yetu wanazunguka, si mara ya kwanza. Kama ni maneno ya crime, tukipata hiyo tunaingilia ndani. So hiyo ndio njia serikali inafanya, si mara ya kwanza. Kila siku tutafanya hiyo kazi. Ni kama ile tunafanya hata maneno ya kung'ang'ana na pombe haramu. Wananchi ya kawaida anasema mimi naona hapa si mzuri, basi tunaingia ndani, officers wanaingia na kukamata hao. Yeah. So hata hii hatutachoka mpaka tupate sukari halisi ya wananchi Meru wapate ile sukari inastahili kukunywa naye chai.
Asante sana. Ashley, that was the County Commissioner for Meru, Wilfred Nyagwanga, just giving us a perspective and explaining what happened. It is that over 3,000 bags were nabbed of contraband sugar, allegedly also containing the mercury as well as copper. And the 3,000 bags were nabbed earlier today, like over an hour ago. And as he has told us, over 10 people have been arrested, those who are repackaging the sugar. As he has said right there, they were coming in from Brazil.
The sugar was packaged in the Brazil sacks, but then it was being repackaged into the Zambian sacks because allegedly, because also since this other country is a COMESA country, Ashley. So we'll continue keeping tabs here. As he has told us, they will also proceed to the other warehouse that is in Maua to inspect and also to investigate on what is happening, because apparently this trader also has another warehouse in Maua. Right now, we will continue keeping it tabs from here in Meru County as well as Maua Town. Back to you, Ashley, in studio.
Thank you very much, George Maringa, for that update. Of course, coming from Meru County, this is a story that we're following up on as KTN News. 3,000 in Meru, 400.